Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo ni siku nyingine ambaye Bwana ametupa tafakari ambayo inayotoka katika kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari ni ule wa 15. Lakini nitaanza kusoma mstari wa 13. Biblia inasema, Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda?" Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Maneno haya yanapokuja kwetu yanabeba maana kubwa na nzuri katika maisha yetu ya wokovu. Petro alikuwa tayari yuko na Yesu. Petro alikuwa tayari ameshavuka vile vipindi vya majaribio ya kumkana Yesu mara tatu. Amevuka kile kipindi cha kumkata mtu masikio. Alivuka vipindi kile ambacho Bwana aliuliza, nyinyi mwasema mimi nani? Kwa sababu watu nje wanasema mimi nani? Petro akavuka kipindi hicho nacho kivuko hicho, akasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Masihi, wewe ni Kristo. Kwa hiyo alivuka hapo, lakini bado Kristo Yesu anamuuliza swali kama bado anampenda. Hii kitu ama hili neno linatufundisha ya kwamba unaweza ukaona umevuka mipaka fulani ama umemshinda adui katika namna fulani, kwa wakati fulani, kwa mara fulani kadhaa. Hiyo haikupi wewe kuona kwamba wewe umesimama. Uthibitisho wa kusimama utatoka kwake yeye na unatokana na yeye. Bado amekuja, yani Yesu alitakiwa moja kwa moja ajue kwamba huyu ananipenda, kwa hiyo wewe sasa kazi hii fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu ulishavuka kivuko hiki, ukavuka kivuko hiki, ukavuka kivuko hiki. Lakini bado alirudi kumuuliza kama bado anampenda, kwa sababu Petro wa jana anaweza asiwe Petro wa leo. Helena wa jana anaweza asiwe Helena wa leo. Helena wa asubuhi anaweza asiwe Helena wa mchana. Mary wa jana usiku mlivyoachana anaweza asiwe Mary wa asubuhi aliyeamka. Katika kila dakika na kila nukta tunaoishi, tunatembea katika hatari ya kuangushwa na adui kama hatutakuwa katika umakini. Kwa hiyo hii inatufundisha ya kwamba kila wakati, kila dakika, kila mara Yesu anataka kujua kutoka kwetu kama kweli tunampenda. Na ili aweze kujua kwamba tunampenda, lazima aulize. Na Petro aliulizwa kwa mdomo. Petro aliulizwa kwa mdomo, wanipenda mara tatu. Lakini mimi na wewe, Yesu hatuulizi kwa mdomo, ila Yesu anatuuliza kwa kutuletea jambo ambalo litathibitisha kwake ya kwamba kweli nampenda. Ndio nikasema kwamba kuvuka kivuko cha jana hakinipi mimi kuwa nimesimama leo pia. Naweza nikawa nilivuka jana, lakini leo nikaanguka. Sasa Yesu anapokuja na vipimo vyake, sio vipimo in such, anapokuja na kutaka kututhibitisha, ana kitu wakati anapotaka kutupandisha. Na hili jambo ni vizuri kulielewa kwamba haupandi utukufu kabla ya kuthibitika. Upandi utukufu. Yesu hakuona tu kwamba sasa we Petro, sasa wewe hawa kondoo zangu mimi nakukabidhi wewe, sasa uwatunze, kwa sababu ulikata watu masikio, kwa sababu wewe tena hata uliponikana lakini ulikuja ukagundua kwamba ulinikosea na ukatubu, hukuenda kujinyonga kama Yuda. Tena wewe wakati wanafunzi wote wamekaa hapo, mimi nauliza watu wanasema mimi ni nani? Wewe ulikuja na ufunuo tofauti na wenzako, kwa hiyo unanifahamu na hata mpaka ukaweza kupokea ufunuo huo. Mungu Baba alikupenda kwa sababu alijua wewe unampenda. Hakuangalia hayo. Alijua Petro huyo huyo anaweza akawa Petro mwingine kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ikawa lazima athibitishe. Sasa neno hili wacha lile lije kwetu kwa namna hii kwamba inawezekana kila wakati ambapo mtu anatakiwa kupanda daraja, yani Bwana anataka kumpandisha mtu daraja, sio wewe unataka kupanda. Bwana anataka kupandisha daraja, lazima atakuja na swali, sio jaribu, swali. Hilo swali inabidi ulijibu, na swali hilo hatakuja nalo kwa maneno kama alivyokuja kwa Petro, bali atakuja nalo kwa vitendo. Atakuletea swali ambalo litahitaji ulijibu kwa vitendo. Atamleta shetani mbele yako ili uweze kumjibu kwa vitendo kwamba kweli unampenda yeye na sio kwamba unampenda shetani. Lakini mara nyingi watu wengi tunaanguka, tunashindwa kwa sababu ya kuto kufahamu kwamba hili jambo limenijia ni kwa sababu gani limenijia. So tafakari yetu ya leo inatutaka kuwa makini wakati Bwana anapouliza maswali yake kwa vitendo. Matambua majira ya nini ambacho kinachotokea wakati gani na kwa sababu gani. Ukiona sio kila wakati shetani anapokuvamia wewe unatakiwa kumbonda tu. Kila wakati anapokuvamia ni wakati mzuri wa kujiuliza kwa nini amekuja hapo. Na katika hali hiyo ambayo amekuja hapo, inakutaka wewe kuweza kufanya kile ambacho kinastahili. Na kile kinachostahili ni nini basi? Kile kinachostahili ni wewe kutaka kujua kutoka kwa Roho Mtakatifu namna gani ya kuweza kutengeneza yale mazingira yaweze kukaa vizuri. Kwamba una mkabili vipi? Sio unamkabili tu kwa sababu ulizoea kila wakati unamkabili kwa namna fulani, kwa hiyo basi kila wakati utamkabili kwa namna hiyo. Hapana. Petro alipojibu lile swali, alijibu lile swali kwa sababu alipokea ufunuo kutoka kwa Baba. Na sisi usipopokea ufunuo kutoka kwake, namna ya kumkabili adui wakati swali la Kristo limekuja, utakwama, hautavuka. Yesu alipokuwa, hili alikufanyika kwetu tu ama alifanyiki kwetu tu. Yesu alipokuwa hapa duniani, kabla hajavuka na kuingia kwenye hatua ya utumishi wake kwa kutimiza ile kazi ama ile kusudi ambalo alitumwa kuja kulifanya, kulikuwepo na swali Bwana. Baada ya kuvaa mwili, baba yake alikuja na swali na kumuuliza Yesu, kweli wanipenda? Ni kweli umeshafika hapo duniani, lakini kweli unanipenda? Kweli unaweza ukawabeba hao watu ukawaleta kwangu? Kweli kabisa unaweza? Swali hilo aliulizwa na akalijibu kwa vitendo. Lakini alijibu kwa vitendo kwa sababu alikuwa na neno ndani yake. Neno ni ufunuo ambao unakupa wewe kuvuka mipaka. Kakapelekwa, Roho wa Mungu akamchukua. Ukisoma hiyo Mathayo sura ile ya 4 ama Luka sura ya 4, inakupa maneno hayo.
Yesu hakwenda kule nyikani huko peke yake, alipelekwa na Roho Mtakatifu. Na alivyopelekwa na Roho Mtakatifu, aliulizwa hayo maswali mbele ya shetani, kwamba shetani alitumwa ama alitumiwa sasa ili kuweza kumuuliza Yesu kama kweli anampenda baba yake, hata amekubali kuja huku duniani, kweli amekubali kupita kwenye mambo yote, atakubali kuvuka katika ile mipaka ya kusulubiwa, atakubali kubeba ule msalaba, kubali kubeba zile dhambi, maana wakati huo dhambi zilikuwa hazijakaa ndani yake kisawasawa, hata aweze kusikia ule mzigo wa dhambi. Kwa hiyo alikuwa anatembea peke yake, anaenda kutimiza haki yote, anaenda kubatizwa, anaenda hivi, naenda huku, anasema. Yani alikuwa anatembea kwa wepesi. Lakini ilipofika wakati wa kuingia katika kukamilisha ama kuingia katika ile huduma na utumishi huo, Biblia inasema katika hiyo Mathayo sura ya 4, kisha Yesu alipandishwa na Roho. Hakwenda peke yake, alipandishwa na Roho, kama jinsi ambavyo wanafunzi waliulizwa na Yesu. Yani Yesu ndo aliwauliza, sio kwamba Petro alitoa maneno kinywani kwake kwa kusema tu kwamba she, watu wanasema hivi, ase watu wanasema wewe ni Elia, huyu naye ashe, watu wanasema wewe ni Yohana. Hapana, Yesu aliuliza haya maswali, na hapa Roho Mtakatifu ndo alibeba haya maswali, alimbeba Yesu kumpeleka nyikani ili maswali yamewekwa kwa shetani aweze kumuuliza, na Roho wa Mungu akakaa hapo pembeni kumsikiliza anavyojibu ili aweze kuingizwa katika hatua ya pili. Akasema alipelekwa ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia. Alienda kukaa kujitengenezea mazingira. Alikuwa na trot uwanjani kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuingia field kwenye kazi, lakini hakujua kinachomsubiri hapo mbele ni nini. Mjaribu akamjia wakati sasa amekuwa na njaa. Wakati usha trot, umechoka, umelala hapo chini, unasema sasa nikiinuka naweza kwenda kazini. Mjaribu yuko hapo anakusubiria, ndio anakuja na maswali. Je, wanipenda? Yesu Kristo anauliza, amemkabidhi haya maswali kwa matendo ama kwa vitendo, kwa yale atakayoachilia kuthibitisha na kudhihirisha kama kweli unampenda Yesu. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa. Sio mimi nasema, ni baba yangu alisema. Tena alisema na taifa lake, akawaambia, hamtaishi kwa mkate tu, mtaishi kwa kila neno. Taifa la Israeli lilikuwa taifa la Mungu. Taifa la Israeli lilitembea na Mungu. Mungu alitembea nao kuwatengenezea mazingira ya kujithibitisha kwao kwamba yeye aliyewatoa Misri atawafikisha wanakokwenda. Alifanya hayo. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani akasema, umeshinda hilo. Okay. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, kampeleka katika ule mji mtakatifu kwenye hekalu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, alo, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akasema, mambo gani haya? Akampeleka tena. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akasema, kwa hili hapa huvuki hapa. Akampeleka mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, imeandikwa. Shetani akasema, huyu mtu ni namna gani huyu? Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yake. Ibilisi akasema hapa siwezi. Akamwambia baba, huyo mtu wako mchukue mwenyewe, huyo ameshinda. Akaondoka. Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia Yesu. Yesu leo anakuja na swali kwako na kwangu. Sijui kwako amekuja na swali gani. Ni jambo gani ambalo limeonekana kwako kama sio la kawaida, na ufahamu hiyo ni nyika yako. Umepelekwa hapo na Roho wa Mungu, haujaenda peke yako. Kwa hiyo usitumie nguvu zako kujaribu kuondoka hapo nyikani. Hauondoki ila mpaka utakapojibu maswali ya Bwana. Usipojibu maswali ya Bwana utabaki nyikani. Wako watu wamejaribu peke yao kujibu maswali kwa kujaribu kujitoa mahali hapo, lakini walikwama. Kila walipojaribu ilishindikana. Lakini leo nikupe siri, Mungu humpa shetani maswali atuulize. Ndio maana hata wakati Ahabu alipoandikiwa kufa, Mungu alikaa kwenye kikao na jeshi lake na watu, na kambi yake mbinguni. Lakini pepo alihudhurishwa kwenye kikao hicho. Alihudhurishwa apeleke maswali. Akahusika kwenye utendaji, akahusika kwenye kikao. Mikaya akamuona pepo, akamwambia, wewe Ahabu, usiende, usikwe Ramoth Gilead, wewe unaenda kufa. Akamwambia, wewe mambo gani wewe? Hili ni taifa la Mungu, ili Bwana. Israeli hawawezi kufa, hatuwezi kushindwa sisi ni wana. Akaambia, wewe sikiliza, usiende. Akasema, mchukueni huyu mkamfunge huyo. Siku zote ananitabiria mabaya tu. Hata alipomleta Josephat, Mungu anasema kabisa na Josephat, mwambie huyu jamaa yako huyu amekuleta, msaidie. Josephat anamwambia, wewe hakuna nabii hapa. Asema yuko Bwana, lakini anitabirii mema kila siku. Ngoja nimlete msikia. Unaona huyo nilikwambia anitabirii mema. Nini kilikuwa kinamsumbua Ahabu? Alikuwa alipoteza uwezo wa kujibu maswali ya Mungu, kwa sababu alikuwa ameshaibiwa na shetani, kwa sababu alikuwa ameshanunuliwa na ile roho iliyokuwa ndani ya Jezebel mke wake. Kwa hiyo kila Mungu alipokuwa anamtokezea kutaka kujua kwa habari za taifa lake, uwezo wake juu ya taifa lake, Ahabu alikosa majibu. Hakuwa na uwezo wa kujibu, na wewe na mimi hatuna uwezo wa kujibu. Kwa hiyo yeye ndo anayeweza kutujibia maswali haya. Swali lolote ambalo linaloletwa kwetu na Roho wa Mungu, linaletwa sote na Bwana, Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia kujibu na tukavuka mahali hapo. Unapita wapi leo? Kabla hujaanza kushughulika na shetani wewe kama wewe, ebu mngojee Roho Mtakatifu, mshirikishe Roho Mtakatifu ahusike na vita hiyo. Yeye ndio atakayeweza kukusaidia. Pasipo yeye hatuwezi. Mungu atubariki katika tafakari ya leo, na wacha tuombe. Yamkini tulitumia nguvu zetu wakati fulani. Wacha leo Bwana atujalie neema ya kutambua na kuweza kuachana na yale ambayo tulikuwa tunaenda nao kiujinga. Ametuingizia ufahamu utakaoweza kutubeba na kusogea tena, hata tuweze kuishi kama yeye alivyokusudia. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, nalibariki jina lako na kulitukuza. Umetupa siku ya leo ikiwa ni njema machoni pako. Neema yako inatosha kwetu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neema yako ikatoshe mahali ambapo tulipokosea, Bwana ukaturehemu. Mahali tulitumia akili zetu hata tukakwama, tukaanza kukulaumu na kunungunika, na dhambi zingine zikazaliwa hapo. Baba, tunaomba rehema, utusamee na ukatufutie na makosa hayo na hatia hizo na dhambi ambazo zilizaliwa kutokana na hayo na manunguniko yote. Bwana ukatusamee na kuturehemu. Neema yako iwe pamoja nasi Baba, ukatupe kuanza upya nawe katika siku ya leo ambayo umetupa tena kuiona na kuijua, ikawe njema kwetu Mfalme. Katika jina lako Kristo Yesu tunajiweka wakfu mikononi mwako Baba. Tupe neema ya kushinda kila swali ambalo unalotuuliza, tukavuke salama katika mtihani huo, tusianguke katika shimo ama mkono wa adui akatuburuza apendavyo, bali Bwana tusimamishe kwa utukufu wako. Twajiweka wakfu sasa mikononi mwako Baba, ukawe pamoja nasi na Roho Mtakatifu katuongoze, katufundishe, ukatusaidie, ukatushauri na kutufariji. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.